Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Fistula.
Serikali imesema ipo mbioni kuifanya hospitali ya CCBRT kuwa kituo kikubwa cha matibabu ya fistula kitakachotegemewa Afrika Mashariki. Hayo yamesemwa Juni 7 na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara katika kituo hicho kuongea na wagonjwa wa fistula na kuona kazi mbalimbali zinazofanyika katika hospitali hiyo. Amesema matibabu yanayotolewa katika kituo hicho yameokoa maisha ya wanawake wengi bila gharama yoyote, hivyo serikali inafikiria kukiunga mkono ili kuwafikia wenye uhitaji zaidi ndani na nje ya nchi.
Hiki ni kituo ambacho tunategemea kitakuwa kituo pekee kitakachotoa huduma za fistula kwa eneo kubwa la Afrika, pengine Afrika Mashariki na kwengine. Nimeambiwa taarifa hapa kwamba kwa Afrika ni vituo viwili vinavyotambulika, ni hichi cha kwetu hapa, lakini na kimoja kiko Ethiopia. Sasa katika hali hiyo, ni waombe wafanyakazi wote wa kituo hiki mjijue kwamba mko kwenye grade ya juu, mko kwenye ngazi ya juu, na kituo hiki baada ya miaka miwili mitatu mbele tunataka iwe ni center of excellence ya mambo hayo ambayo mmejichagulia kufanya.
Pia amesema changamoto zinazopatikana katika kodi inayotozwa na serikali itafutwe suluhu, na aliagiza uongozi wa hospitali hiyo kukaa pamoja na serikali katika utatuzi.
Kuna changamoto ya kodi zinazotozwa kwenye hospitali. Waziri wa Afya yuko hapa na amesema kwamba wanaandaa kuwa na meza ya majadiliano baina ya wizara ya Fedha na nyinyi CCBRT. Kwa ni hakika kwamba mtakapoweza kujieleza vizuri, mtakapokueleza huduma hizi mnazozifanya kwa kina na kuonesha matokeo ya huduma zenu, basi serikali itakuwa tayari kushirikiana nanyi katika yale maeneo ambayo mnaweza mkazungumza nao vizuri.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali itaendelea ushirikiano wa kutoa fedha kwa hospitali hiyo ili kutoa mchango, kwani imekuwa ikitoa huduma zilizo nyingi bila malipo.
Kwa kweli hospitali ya CCBRT ina mchango mkubwa sana katika kutoa huduma hizi, ikiwemo kupunguza mrundikano wa wagonjwa katika hospitali zetu, lakini pia kutoa hizi huduma mahususi na za kibingwa. Na serikali imekuwa ikitoa zamani ilikuwa inatoa ruzuku kwa CCBRT kwa watumishi, lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, tukasimamisha kidogo. Kwa hiyo tuko katika majadiliano na CCBRT ni jinsi gani sasa tutaendeleza ule ushirikiano.
Kigoma. Hapa niliolewa mwaka 61 na watoto watatu. Ni kule kwetu nilitoka, nilienda Shinyanga mwaka 58, nilikwisha kuzaa mara ngapi? Watatu. Hiyo kutoka Shinyanga ndio ninakuja mpaka nenda ile 61 ni ya mbele, ni ya mbele.
Asante sana, asante sana, asante sana.